Jana nilikuwa nazungumza na mtoto wangu mmoja yuko Uingereza, anaambia katika maduka manne supermarket, mawili yamefungwa, mawili ndio yanakwenda pale na unapewa na coupon ya kwenda kuchukua bidhaa. Tanzania hatujafika huko. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tushukuru sana uongozi wetu. Wakati mwingine tunalenga madongo kwa sababu hatujui kwa wenzetu yanayotokea. Hali sio shwari duniani. Nataka hilo tu wana ADC mlijue. Jingine ambalo naliomba mjue ni kwamba ADC katika kipindi chake cha miaka 10 tunajazungumza kwa bila safari, lakini kuna neno niliseme ambalo watu hawafahamu. Tunaposema ADC naitikiaje?
Bila mabadiliko.
Alafu ADC,
Tumaini la Tanzania.
ADC niende na hili la jito. Wenzetu wametoa sera nyingi sana, lakini zote zimetoka ADC. Nikisikia blue economy inatokea ADC. Nikisikia watu wanasema tufanye kazi kimtandao inatokea wapi? ADC. Miaka 10 iliyopita wakati tunaandika sera zetu. Lakini kulikuwa na maneno kwamba hichi chama labda kuna sera na nini, wanawatania kwenye vikao mbalimbali. Siku moja ilikuwa kwenye Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Shein akasema ADC tunakuibieni sera yenu ya blue economy. Kama endeleeni tu, lakini mtarudi kwetu kwa sababu sisi ndio walimu. Sasa watu walikuwa hawafahamu, wakaona labda ADC chama cha ovyo ovyo. Hapana, ni chama kilichokaa makini miaka 10, hatuna migogoro ndani ya chama. Lakini kubwa, katiba yetu inasema heshimuni utawala uliopo, fanyeni kazi, na nyinyi mkipata nafasi chukueni nafasi yenu. Sasa wale tuwepa alama kwamba nyinyi CCM ni nani? Hapana. Sisi katika katiba yetu tunasema tunakubali na tunatii uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema mtiini yeye na nabii wake na yule anayewatawala. Hatuwezi kwenda kinyume na katiba yetu, lakini vile hatuwezi kwenda kinyume na kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnaposema tuna ADC nyinyi ni sisi, hapana. Sisi kila jambo la kitaifa tutasimama mbele. Na sensa ni jambo la kitaifa. Lakini sensa sio jambo la kitaifa tu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema siku hiyo kuna siku ya nini? Ya hesabu. Tumesema sisi au sema nani? Kuna siku ya nini? Ya hesabu. Na kila binadamu anajua kama kuna siku ya hesabu. Umuhimu wa kuhesabiwa ni mkubwa mno. Iwe nyumbani kwako, kwenye biashara zako, kwenye kampuni yako, kwenye taifa lako. Swala la kujua idadi na mahitaji ya kila pahala ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo sisi ADC kuna kila sababu ya kuchukua jambo hili tukaingia mitaani, maana ADC ni digital. Bila ya kuwa na taarifa rahisi hii, hiyo digital haitofanya kazi. Tunataka wanachama wa ADC, tutajuaje? Tunataka kujenga shule za primary, tunajuaje vijana? Tena bahati mbaya tunazaa sana kidogo, wanawatania watu kule kwetu sie Pemba, kama mtu hana watoto 10 15 anaonekana upemba wake una kasoro kidogo. Au sio? Sasa usipokuwa na idadi halisi utapata matatizo katika maisha. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wananchi wa Tanzania wote, acheni itikadi za kisiasa, acheni itikadi za kidini, acheni itikadi za kimila na kadhalika. Tukubali tarehe 23 kuhesabiwa sote, popote ulipo, uwe mvuvi, uwe mkwezi, uwe mkulima, uwe mchimba madini na kadhalika. Hakikisha siku hiyo ikifika umehesabiwa. Kwa nini? Taifa linataka kupanga mipango. Tuna mpango mkubwa unaokuja wa miaka 50 mbele ya safari. Hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama mipango hiyo haikupangika kutokana na takwimu sahihi zilizopatikana. Hilo ndio ombi langu kubwa sana, na mimi nataka niwashukuru sana ADC. Katibu Mkuu, hongera sana na timu yako yote kwa kuweza kuandaa warsha hizi ili kuwaelimisha wananchi, ili kutoa fursa kwa wananchi kujua kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Dodoso lili lina mambo mengi sana. Kama hamjakaa kitako mkachambua moja baada ya moja mkaelewa, hata nyinyi mnaokwenda kufundisha mtakwama. Watu wanaulizwa habari za nyumba mara hii, watu wataogopa. Je, kodi ya kichwa imerudi au nini? Sasa haya lazima yapate majibu yake, na majibu yatapatikana kwa warsha kama hizi.
Lakini atapatikana zaidi kama nyinyi viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao kipekee kabisa nataka niwashukuru sana. Kwa muda mfupi sana mmeweza kuandaa warsha hii. Lazima mpate taarifa sahihi za kwenda kuzipeleka tunaoongoza. Vinginevyo warsha hii itakuwa haina maana yoyote. Nchi yetu ina bahati nzuri sana, bahati ya kuwa na amani na utulivu. Naomba tuendelee nayo. Wenzetu wanatafuta fursa hii ya kukutana na kufanya mkutano, fursa hii ya kuhesabiana hawaipati. Hivi mnahesabiana pale Somali sasa hivi? Kwanza mkikaa kama hivi, yule Al-Shabaab anaona hapa ndipo peke yake hapa. Hapa anachukua watu 200 300 anaondoka. Si kweli? Wasiwasi, tunaishi kwa amani, tunafanya kazi zetu, tunaendelea vizuri. Naomba hili kwanza iwe moja katika ajenda yetu. Sensa yetu tunaifanya vile vile kusaidia kupatikana kwa amani katika nchi. Kwa nini? Tutajuana wenyewe kama raia, lakini tutajua na wageni waliopo katika nchi yetu. Tutajua na shughuli wanazozifanya katika nchi yetu. Itatusaidia sana kujenga taifa lililo imara kila siku. Tanzania inasifiwa kwa ni kisiwa cha amani. Iendelee kusifiwa kwa ni kisiwa cha amani, lakini watu wake lazima wawe na amani ya kweli. Na amani ya kweli inapatikanaje? Kama watu ndani ya tumbo lao wameshiba. Kiongozi mmoja mkubwa duniani marehemu sasa Kim Il Sung ananiambia hivi, ujamaa ni shibe na shibe ni ujamaa. Shehe, kama hujashiba tumboni shughuli haiendi sawa sawa, si kweli? Ukilala usiku ni sababu boriti kule juu, mambo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe nchi inabaki katika amani ili izalishe, na ili izalishe lazima kuwe na takwimu sahihi. Tuna watu wangapi wanaishi Handeni? Katika hao wangapi ni walemavu? Wangapi ni wajane? Wangapi hawakwenda shule? Wangapi wanatakiwa waende shule? Na kadhalika na kadhalika. Hayo masuala lazima yapatikane, hayo majibu yake lazima yapatikane, ndiyo serikali itaweza kupanga mpango sahihi ya kuweza kuwaletea maendeleo. Na CADC tumejipanga 2025 kuchukua taifa hili, kuliongoza. Wale wanaofikiria kufanya maandamano ndio kuchukua nchi, hapana. Hapana. Je, mnakaa miaka 10 ya mgombani, mnaenda salama, mna ishara ya kuchukua nchi. Mnafanya mambo makubwa kama haya, ndio ishara ya kuchukua nchi. Sasa leo salamu yangu kubwa kwenu ni sensa. Siku nyingine tutazungumza maneno mazito, lakini leo ni nini? Sensa. Na waomba viongozi wangu wote nchi nzima muendelee kutoa taaluma kwa watu. Kwanza nyinyi wenyewe muelewe, lakini muendelee kutoa taaluma. Naelewa hali mnaofanyia kazi ngumu. Katibu mkuu hapa ananichekesha, ananiambia watu wangu hata nauli ya kurudi hapana. Kaambia mradi wamekubali kujitolea katika taifa, tujitolee kwa maslahi ya taifa letu, ama kwenye mitaa au kwenye wilaya au kwenye mkoa au kwenye taifa. Sisi tuko tayari kuzifikisha pale panapohusika. Kunung'unika peke yake hakusaidii. Kunung'unika peke yake kufanya nini? Hakusaidii. Kutasaidia kutatua matatizo ya msingi yaliyoko nchi, kama tukizungumza tatizo lililopo na solution yake ni nini. Na ADC mara zote inakuja na solution, inakuja ufumbuzi, haiji na malalamiko. Hawa wameniambia hakuna hela tuliopata kwenye sensa ya kufanyia shughuli. Niambia hatujui, hatukufundishwa kujitolea sisi. Tumejifundisha. Tujitoleeni, twendeni. Tuko hapa. Wenyewe hawajafika, sisi tuko. Na tunaendelea na shughuli. Na watakuja watatukuta tunaendelea na shughuli. Hiyo ndio spirit ya kuongoza nchi. Hiyo ndio spirit tuliotoka nayo. Kutoka kwenye TANU na SP ndiko tulikotoka huko. Hamjui tu nyinyi. Hamjui. Sio wengine, bahati nzuri tumekulia huko. Mimi nakumbuka wakati sasa SP zinaanza huko, kulikuwa na gari moja inaitwa GZ1, alitugaia Kwame Nkrumah. Pemba nzima. Kakaangu alikuwa anatembea kwa miguu nchi Pemba yote ile kwa miguu. Apata hapo kagewa baskeli kapanda kidogo. Gari sasa siku hizo Pemba nzima kuna gari tatu zinatembea. Sio leo. Lakini watu wamefanya kazi mpaka ukombozi ukapatikana. Same as TANU. Bahati mbaya ulimwengu umebadilika. Ulimwengu huu baba yangu aliniambia kuna ulimwengu wa aina mbili. Ulimwengu wa kuku na ulimwengu wa bata. Wao wao ni ulimwengu wa kuku, wazee wanakaa mbele, watoto wako nyuma. Leo ulimwengu wa bata.
Watoto wako wapi? Ndio maana vikitokea vishindo mnatawanyika. Zamani wakitokea vishindo wazee wanakaa mbele. Tofauti hamuioni hiyo nyinyi. Mimi naiona leo aliponiambia miaka 30 nyuma. Naona ile aliyoniambia ni nini? Kwamba zamani likitokea tatizo wazee wanakaa mbele kupambana nalo. Leo vijana wanakaa mbele, lakini akitokea mwewe kila mmoja anachanyika kwake. Na tunakimbilia mitandao. Turudini katika kujenga utaifa wetu. Taifa letu ni muhimu kuliko siasa zetu. Umoja wetu ni muhimu kuliko vyama vyetu. Taifa letu ni muhimu na imani zetu ni muhimu sana kuziweka mbele. Na kuombeni sana. Naitakia warsha hii salama na amani.